Geah wapiga picha wanatufanya tunapunguza mapenzi kwa waume zetu.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe nimevaa nimepinda vizuri kwa sababu nimetoka nyumbani. Lakini anza kupiga picha akakutafutia kidude hapa cha jicho. Unasema unajibu kwenye jicho. Kuweka picha tu kama ina mawingu, unasema una kidonda kwenye jicho. Unapiga picha nguo zako za blue, anakutoa kama woo linavutwa na watu pembeni. Yaani mpaka mume akona picha, sasa mke wangu, kwani hapa kwenye picha kuna watu kwa nyuma wavuta ile gauni? Mume wangu upepo, yani hawachezi na kamera zao.
Wanapiga tu.
Wanapiga sasa unaongea hivi, halo halo, akutoa domo manua. Mpaka unamuuliza mimi nilikuwa naongea, mbona umenipiga picha tena domo liko wazi? Wengine wanacheza kama vile sikinde, mtu kanyanyua kiungo kama hivi kashapiga picha.
Kwa nini sasa
He, mtu kanyanyua kidela kama hivi kiguu juu. Mpaka unamuuliza unapiga picha hivi kama vile umetumwa vipi?
hawazingatii? Eti kama vile unani
Mwambie mtu ajiandae. Juzi mtu paka lia.
Kwa napiga picha bado hapo.
Huku sisi tunao. Kwa sababu sisi tunapenda sana kumbukumbu za kwenye tuziki kwenye nini zile frame.
Kumbukumbu hiyo.
Ehe, tunazipenda. Lakini wanatuchosha. Vikamera vya mwaka 1980 wanavipiga navyo mpaka leo. Kamera mpya zipo.
Ndio.
Unamtoa mtu ana mashavu, mtu mwembamba, unamnenepesha, unamtoa meno. Yaani huko zote tukiona piga picha tunanyamaza kimya, ukicheka umekwisha.
Jamani. Haki ya Mungu.
So afu anazimwaga pale chini. Huwezi kujua adui yangu anaweza kaichukua ile.
Kweli.
Kama wewe mama alokaa kwenye harusi kavaa nguo kapendeza kakunja nne, chini bonge la mbukta wa mpira, kampiga picha hivyo hivyo.
We
Umetagovi mtaani, adui yake achukua ile picha kaitangaza mtaa mzima. Mama mzuri kama amevaa amependeza mibukta ya mpira kwenye shughuli. Sasa haya yote wachonganishi.
alikunja nne au
Anakula masanga karewa. Mwenzangu yule mpiga picha hata alipomvizia, waya. Sasa huku juu kapendeza, chini ananing'inia pensi la jezi ya Simba. Sasa kwa nini watutie karaha? Usiwe hatuna raha. Tunakaa kimagutugutu. Sasa ingine unalishwa keki mama. Na bibi mpiga picha. Ngoja usipige nitakwambia. Yeye unakainua mdomo mpaka hapa. Kwa kundu kumdomoni.
kunaonekana.
Kaika pale nje. Wewe tena unaanza kuzikusanya unazilipia 10 10. Yote yani tumalizane hela.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo inabidi uzichukue kwa aibu.
Bila hivyo zako wanazichukua hizo wanazipiga kwenye kamera zao wanazipost FB.
Kweli umedhalilika.
Hujazalilika shoga yangu. Unacheza si gongo umelifanya hivi upande mwenzako acha kupiga picha. Shingo kama unaumwa shingo.
Akupigi picha ukiwa umetulia.
Hawasemi tujiandae. Yaani hawasemi tujiandae. Na mara nyingi sana mabi harusi zetu wanawatoa vibaya.
Mabi harusi pia.
Tena
Mimi nikajua mabi harusi wanapigwa vizuri.
subutu. Hapa bi harusi kapiga picha kiatu kimemngoka. Kwa hiyo anatembea mguu mmoja mrefu mguu mmoja mfupi.
Na yeye anaona.
Nakwambiaje kampiga picha ule mguu ndo mrefu. Mguu mwingine kama mchini. Tunauliza, hii picha mbona kama mguu mmoja umepanda juu chini? Ulichotaka kumpigia juu tu chini usimpige.
Eti jamani.
Kwa wapiga picha wanatukosesha amani. Tunakosa raha. Mtu mwingine anakupiga picha hadi usoni, anafuata hivi kamera. Akikutoa uso umejaa ule picha.
Picha nzima imejaa uso wako.
Sijui kwa sababu wanalewa.
Labda kwa sababu analewa.
Kwa kuwa wanatupiga picha vibaya sana.
Ni wale wapiga picha haraka haraka.
Hapo hapo Atakutoa maipsi wewe, hata wewe juu, wewe mama mzazi hajakusanya na maipsi, miguu minene, ni kamera ile. Piga picha makengeza anapiga picha simbe chito. Akikunja kijicho hivi, akikutoa sikio ungo, mpua huu. Hata kwa nini lakini? Kwa jamani jirekebisheni. Yaani apiga picha kwa kweli anatukera sana. Tunawapenda kwa sababu sasa hivi mambo yashapita na wakati, apiga picha kama kamera zile zishapita na wakati. Lakini tunaunga mkono. Wakazitupe kamera zao jalalani.
Ah, haiwezekani.
Sasa kwa nini wanatuharibia mikamera hivi? Bwana harusi katolewa na kitu hapo ni jicho. Wakwezeke sasa mbona mwenyewe ana alama hii ya jicho? Nende mkampekue. Kapekule bwana ana mweupe mzuri. Picha zake zote katolewa hapa kama ana bumbuli.
Kweli. Kumbe hata hana.
Sasa kwa nini watutoe mabumbuli ya macho? Kwa jamani wapiga picha muwe makini.